Siku mingi manze, amtaki nikuje bana, imebidi ni force line.
Come through. Siku mingi sana. Hapo sawa. And welcome, welcome Adasa.
Thank you very much.
So tuambie yani, wait, hold up. Sijui kama mtu anaweza pata hizi Bob apate hizi.
Manze, mnafahamu zoom the fisi slides.
Zoom, zoom, zoom.
Zoom kwa hizo Ona vile imeandikwa fisi, fisi.
Hizi zinaitwa fisi slides manze.
Fisi slides. It's what it is.
Zero raise.
It is what it is.
Zero raise.
It is what it is. All right. So tuambie yani how this link up happened.
Okay, kwanza kabisa niko na kesi na wewe.
Mimi.
Wewe.
Nisamee.
Okay. Nataka ugeuze. Acha vitu meja kujia maina. Nataka useme hiyo statement.
Okay.
Sahi.
Okay, wacha vitu meja kujia vitu minor.
Asante sana.
Yeah man, yeah man.
Okay,
Yeah.
nilikutana na Benzema through kuna dem anaitwa Hebi Lovet.
Okay.
Yeye anaishi Mombasa na ni vixen. So Benzema akamuuliza like naweza kufanya ngoma na nani Coast female artist.
Yes. Yes.
So Hebi akamwambia mwangalie Adasa, just go to her YouTube channel, Instagram account official Adasa, uangalie kazi yake. Ukipendezwa sawa. Then nashukuru Mungu alipenda na kazi tukaifanya.
Kazi mkaifanya.
Yep.
Mbona Benzema, mbona ukasema you want to go down to the coast? Mbona ulikuwa unataka kuingia huko?
Ah, Nairobi jo kumechosha bana.
Eh?
Nairobi kumechosha, hakuna mavitu yani, hakuna infrastructure, hakuna hatuwezi fanya vitu mingi, vitu zishatumiwa sana huko. So nilikuwa natafuta tu vibe different basically, which na thank God tulifanya ikawaka.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Nikakuwa poa tena sana. Beautiful song.
Thank you.
Actually. So una feel ni kwamba una change sound yako?
Mi nisha change sound.
Ala to from what to what? Now, okay, nini may necessitate your change?
I feel like tu mziki nafaa kwa roller coaster.
Yes, yes, yes.
Ile njaro haufai kwenda haufai kwenda straight line, unajua inafaa kuwa hivi.
Yes. Yeah.
Njo usikue predictable basically. So hiyo ndio kitu na try ku avoid. Plus pia unajua masikio inachokanga, kuna saa unasikiza same sound hadi tu masikio inachoka.
Yeah, yeah. Yes, yes.
So hiyo ndio direction mimi nataka kuchukua in terms of nisikue predictable. Yeah.
All right, all right. And for Adasa to mko kiimba vile umesema alienda pale akacheki all of your songs hapo hivyo. So wewe unge describe aje musical journey yako hadi place umefika hapa hivi leo?
Okay, kuimba nilianza kuimba nikiwa high school, ku participate in competitions, ma auditions. Then after nilimaliza shule nikaanza kuimba na band kwa hoteli ili ku entertain wageni time wanakula.
Oh, okay.
So wageni ndo walikuwa like, tunakusikiza, tunapenda sauti yako, but wewe unaimba nyimbo za watu, tukikutafuta YouTube hauko. So tunataka nyimbo zako. So they forced me, ama nashukuru pia by the way kwa sababu wakanipatia ile, by the way, let me go try something.
Yes.
Ndio nikaingia studio nikaanza na single zangu. Yep.
Now, so in terms of kuna kwanga na ile tag that everybody tries to shake, yani Adasa is an artist wa coast. You know, umefeel ni imekuwa ngumu kushakiwa tag ama siku hizi hakuna kitu kama hiyo, musician ni musician tu?
Okay, natoka Coast, Coast ndo nyumbani, but I'm a Kenyan.
Yes. Yes. That's right.
And I believe music haikuwa meant kwa mahali pamoja. Yeah. Msinielewe vibaya Coastarians, lakini yeah, music haijawekwa ati kwa mahali pamoja.
Yeah, no.
Yeah, probably kila artist ana matamanio like ya kuwa East Africa, worldwide hivyo.
That's right.
Yeah, but I'm from Coast. Yep.
All right. So na wewe, so Benzema, unajua songs na pia controversy imekufuata sana. Kuna watu wamekuwa wakisema mavitu hapo hivyo, mara Notiflow anasema zake, mara Ezekiel Mutua, Daktari Ezekiel akona zake. Unadilaje hivi na hizo controversy, na ungependa kuwajibu ama?
Mi nawashanga tu ile kitu yangu na natulia. Sinaga pressure vivi. Hata wewe unanijua sinanga pressure.
Yeah, man.
So hizo si vitu I feel ni Hizo ni vitu pia zinahitajika kwa industry end of the day, juu ni showbiz, so ifai kuwa boring end of the day.
Okay.
So mi zinanibamba, mi si mindingi.
Yeah. Oh, mining is my controversies.
Sina ngoja yangu na yako.
You kabisa. Yeah, man, you already know. Itakuwa poa tena sana. All right, so tuambie, in terms of before you perform this song, each of you mnapanga nini yani for the remainder of the year? Of course, yeah.
Okay, projects ziko nyingi na zenye ziko tayari na Najikakamua is one of them yenye bado tunaipush, lakini kuko na more is coming.
Okay. Yes. Yes.
Yeah, and I believe mtazipenda probably.
Okay.
Yep.
All right. And
Mi naweza sema tu ngoma yangu ya next itakuwa na Savara wa Sauti Sol, inakaa mna ubaya inshallah, na zingine zinakaa.
kabisa.
Mi napanga kwenda international, so mkiniona Ibiza soon msishtuke.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Kabisa. Yeah, design.
Alafu pia wasee ndio angalie ngoma YouTube inaitwa Najikakamua Adasa X Benzema.
Yeah.
Yeah.
All right, hapo sawa. Cross hey! Let's do this.